Asante.
Aya, hamna shida.
Alafu huyo hajarudi bado?
Hajarudi bado.
Sawa.
Haya, sawa.
Habari yako kaka Muhina?
Hivi mimi na wewe nani wa kumuuliza mwenzie hilo swali? Nani wa kumuuliza mwenzie juu ya habari yake? Haya, umetoka wapi wangali wewe ni mgonjwa? Halima, una shida gani wewe? Kwa nini unazurura zurura ovyo? Hujionee huruma?
Kuna sehemu nilienda, nilikuwa nanyosha viungo.
Ulikuwa unafanya mazoezi, si ndio? Mazoezi gani ambayo unayafanya wewe? Eh? Eti unaenda kunyoosha viungo, viungo gani ambavyo unavinyoosha wewe? Bora ungekuwa umeumia mguu tungesema umeenda kutembea kidogo miguu ikae sawa. Umeumia mkono na hapa kichwani, si ungefanya tu hivi shingo na mkono ungeweka sawa? Hayo mazoezi hayakutosha kufanya ndani? Hakutosha kufanya hata hapa nje? Naumia, nahangaika, nazurura kwenda kumtafuta ndugu yangu simpati. Naumia, nahangaika kwenda kumtafuta huko ndugu yangu, kichwa kinaniuma. Matatizo kila siku. Bado naumia na swala lako huko sawa. Hapa naumiza kichwa, inakuwaje? Mbona unanifanyia hivi? Mimi mtu mmoja nifanye vitu vyote. Halima, hebu acha basi kujichosha na vitu ambavyo vitakuumiza. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Halo?
Halima, Muhina amezipata nywele za pacha wake na Tano. Na hapo alipo anaelekea chooni kwenda kuzitupa. Nenda haraka kamzuie.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana.
Vava, we kontawa wangu, na yale mambo yote ulioniambia, ina maana ule mpango tumeshafanikisha tayari, nywele tumeshatumbukiza chooni.
Hapana, zile nywele uliyompatia akazitupe chooni, hakutupa chooni.
Kivipi?
Tazama hapa, aliyechukua zile nywele amezitupa chooni na akachanganya na dawa ili wenzake wasiweze kumuona, amuone peke yake, na ana nia ya kumuua.
Anania kumuua? Kivipi?
Inatakiwa ufuate masharti, ulale na mwanao.
Tandu, mama yako aliniomba nikufundishe uganga, na mimi nakufundisha uganga, ila utafanya utabibu baada ya kumaliza masomo yako. Baba yako alikuwa mtu mwema sana. Nafanya hivi kwa sababu binadamu huwa tunazaliwa na kufa. Ipo siku mimi nitakufa na wewe utakuja kuwasaidia familia yangu. Sawa Ntando?
Sawa.
Hawa, nikuulize kitu.
Ndiyo.
Zile nywele ulizipeleka wapi?
Mama, mbona nilishazitupa chooni?
Una uhakika? Una uhakika na hicho unachokisema?
Hapana mama, Halima alinishawishi, aliniambia nimpelekee zile nywele. Nilivyokuwa nampelekea nikakutana na kibaka njiani, akanipola nywele pamoja na simu.
Halima alinishawishi anipelekee zile nywele. Hivi nilikukataza wewe? Si nilikukataza na huyo mbwa mimi sitaki kumuona hata kusikia tu, yani hata jina lake. Wewe leo umefanya nini? Sasa basi usilolijua, hizo nywele kuna mtu kazichukua kazichanganya changanya na dawa kisha kaenda kuzitupa chooni.
Muhina?
Mimi sijui kama Muhina au Mpiko, hilo unajua wewe. Sijui lengo lake ni nini, ila wanavyosema kwamba huyo aliofanya hivyo, yani wale wenzake wasimuone huyo Tofa, amuone yeye peke yake. Sasa mimi sijui ana lengo gani. Hawa nakuita mara tatu. Endapo mwanangu atazulika akafa, basi kaburi lake hili la kwako hili. Hivi unajua ni nini kitakachoenda kutokea? Mimi natakiwa nilale na mwanangu.
Mwalimu, naona umeniita ghafla, kwani kuna tatizo gani?
Kuna kitu kinaniumiza na kinanitesa sana, nimeshindwa kubaki nacho peke yangu. Muhina amefanya jambo baya sana. Amezitupa nywele za pacha wake na Tano chooni na ameweka dawa ya sisi tusiweze kumuona tena pacha wake na Tano. Na kinachonitesa, mafunzo yangu yote mpaka hapa nimefika na mimi naitwa mwalimu, kuna msaada mkubwa sana kutoka kwa baba yake na pacha yake na Tano. Kingine napata wasiwasi tunaweza tukampoteza Halima. Ndio maana unaniona mimi siko sawa kabisa. Na kwa ninavyomjua Muhina, anaweza akawa na mpango wa kumuua ndugu yake.
Sasa mwalimu, mimi nilikuwa na wazo kidogo. Unaonaje ukaitisha kikao cha waganga wote wakusanyike hapa ili tuweze kujadiliana kuhusu hilo swala? Huenda tukapata utatuzi wa hilo jambo, kwa maana ukichukua mawazo ya wengi unaweza ukapata jambo moja zuri la kuweza kutatua hilo tatizo.
Samahani, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Uliza tu dadangu, hata usijali.
Kuna mdada mmoja hivi mrefu, maji ya kunde, alikuwa anakaa mitaa ya hapo hivyo chini, ila nimepatafuta kwake sijapapata.
Ah, huyu atakuwa dada Salha.
Nahisi ndo huyo,
Ni kweli anaishi huu mtaa, maana ndo yeye anayeishi na waganga wawili.
itakuwa ndo huyo.
Sawa, ngoja itabidi nikupeleke, maana nikisema nikuelekeze huku kuna njia nyingi nyingi hauwezi ukafika.
Sawa, tashukuru.
Haya, twende. Shikamoo dada Salha.
Marahaba, ujambo?
Za saizi.
Safi, karibuni.
Asante. Mgeni wako huyu hapa nimekuletea, nimemkuta kule mtaani analandalanda, nikaona sio vibaya nimlete.
Asante, nashukuru.
Haya.
Haya, asante mdogo wangu. Samahani dada, nilikuja kumuulizia Muina na Halima, sijui nimewakuta.
Hapana, hawapo, wametoka toka asubuhi na kila mtu katoka kivyake.
Basi sawa, naomba nikuulize hili swali.
Niulize.
Halima na Muina ni wakina nani? Na huku mjini wamekuja kufanya nini? Na kwa nini wanataka kumuua Tofa?
Kumuua Tofa? Amna, haiwezekani kitu kama hicho. Unajua, ukimsikiliza Halima unaweza ukapotea njia. Unatakiwa kusikiliza maelezo ya pande zote mbili. Kwanza, inawezekanaje Muhina amuue ndugu yake? Maana Muhina Tofa ni ndugu yake wa damu, hawezi kufanya hivyo.
Basi sawa, Muina akija hapa naomba umfikishie hizi taarifa. Mwambie Hawa alikuja hapa kukuulizia, na kama kuna uwezekano haje nyumbani kwangu na maongezi naye.
Sawa.
Sawa, kwa heri.
Mwalimu, mwalimu.
Vaito, mbona hai hai hivyo? Kulikoni?
Mwalimu, huu mguu unaouona hapa, nimetoka huko kwa waganga na wapa taarifa kwa ajili ya kikao. Umeona? Lakini katika kuwapa taarifa sijapitia kwa mganga huyu mmoja ambaye ni Samili.
Umefanya jambo jema sana, hongera. Lakini vizuri zaidi ambavyo hujapitia kwa Samiri, kwa sababu nimekuwa na wasiwasi naye. Huenda anaweza kuwa anatoa taarifa zetu na kumfikishia Muhina, kwa sababu kuna kitu hakiko sawa kabisa. Waganga wa vijiji hivi vyote nimewashika viganja vyao na nimeona hakuna kitu chochote kibaya, lakini kwa Samiri nilivyotaka kushika kiganja chake ameninyima mkono wake. Ndio maana nasema kwamba hapa kutakuwa na tatizo. Na kuwa na mashaka naye sana Samiri.
Sasa bwana kiongozi, hivi unajua ya heri yale maumivu ambayo yanakuuma, lakini siku jinsi zinavyoendelea kwenda mbele yanakuwa yanapungua. Sijui unanipata?
Ukiwa na maana gani?
Yaani kitu ambacho ninamaanisha hapo ni kwamba hao watu ambao ni wabaya, kitu ambacho inabidi kifanyike hapo ni Yaani unachinja ni kuua tu.
Wewe umekisikia ambacho umekiongea?
Ndiyo maana yake inabidi wafe, kwa sababu kama mtu ni mbaya, ili kuondoa ubaya inabidi umuue. Yaani ubaya ubwela.
Vaito, umefikiria kwa makini? Kwa nini umewaza huko? Ni kwa nini umewaza sisi tuweze kuua na si kufanya jambo jingine?
Sasa kiongozi, kama kitu ni kibaya, kwa nini ukiache? Inabidi uondoe ubaya, kwa sababu siku moja hicho kitu kibaya kinaweza kikalipuka kama bomu. Alafu kama wewe baba yake na Tanu aliweza kukusaidia mpaka hapo ulipo, wewe unashindwaje kuua ili kuweza kusaidia familia yake eh? Unashindwaje kwa mfano kiongozi eh?
Nimekusikia, ila kwa sasa na majambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni Tanu, jambo la pili ni Nibra. Unaweza kuondoka, tutawasiliana.
Swadakta kabisa kiongozi.
Mwanamke wako alikuja hapa, ila inavyoonekana yuko kishari na kaacha ujumbe uende nyumbani kwake, ana mazungumzo na wewe.
Sawa, nimeelewa. Lakini mbona kama huko sawa? Umejisikia vibaya?
Niko sawa. Na kwa nini isiwe sawa?
Haya. Sawa, asante kwa taarifa.
Nilifanya hayo yote kwa sababu mganga Samiri aliagizwa na Muhina. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutekeleza tu.
Mwakyoma, ina maana unataka kuniambia ya kuwa Muhina bado ana ubaya na waganga wa hivi vijiji ambavyo vinatuzunguka?
Mimi silijui hilo na sijui chochote kuhusu ubaya wake na hivi vijiji, ila vitu vinavyonisukuma kufanya hivi, kimojawapo ni mdogo wangu. Mdogo wangu upo kwenye mikono yao na Muhina ni mtu hatari sana. Kwa hiyo mimi haina budi kufuata maelekezo yake. Nimekueleza haya yote kwa sababu nimechoka kuua. Nahitaji amani ya moyo wangu, na kila nikitazama naona wewe ndio msaada wangu wa mwisho uliobaki. Wakijua kama wewe ni mzima wataniua. Naomba unisaidie.
Mwakyoma, kwanza mimi nikushukuru sana kwa taarifa ulizonipatia. Lakini kingine nakushukuru sana kwa kunisaidia, maana bila wewe leo hii mimi ningeuona mauti. Na kingine niko tayari kufanya chochote kile kuweza kukusaidia uweze kuwa salama. Nikuahidi kitu kimoja. Kwa sasa mimi nitajificha mahala, na sitotaka mganga yeyote au mtu yeyote afahamu kuwa niko hai. Ila siku si nyingi ukweli utabainika na hao wote watachukuliwa hatua.
Basi sawa, naomba wewe uende kwa sababu alisema atakuja muda si mrefu kuangalia kazi yake kama nimeikamilisha.
Sawa, acha mimi niende.
Asante sana Mwakyoma kwa kunipa hii taarifa. Sasa kitu ambacho ni kuombe, hautakiwi kumpa mtu yoyote hii siri. Yaani siri hii inatakiwa ibaki kwangu mimi na kwako wewe, umeelewa? Alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Sijui tu baba moja hapo.
Odi. Wenyewe. Asante.
Imekuwa vyema sana ulivyokuja hapa, maana nimekuja kwenu sijakukuta. Alafu nadhani ujumbe wangu umeupata.
Ndio maana niko hapa.
Naomba nikuulize kitu. Kwani wewe Mwina, wewe ni nani? Na mjini mmefuata nini? Na kwa nini mnataka mumuue Tofa?
Sijui ni kwa nini unaniuliza hayo maswali. Na sijui hata umefikiria nini mpaka leo umeamua kuniuliza. Ila nahisi kama umechelewa sana kuniuliza. Hawa, nilihitaji sana muda kuzungumza na wewe, lakini hukutaka kunipa muda wako. Tuachane na hayo. Kwa ufupi, Tofa ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako? Unawezaje sasa kumuua ndugu yako?
Hivi uliwahi kuona wapi? Uliwahi kusikia wapi watu wa damu moja wakauana tena bila sababu yoyote ya msingi? Kuna mambo mengi sana ambayo wewe huyajui. Hawa, kuna vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu. Yaani hapo ulipo wewe ni kama upo kwenye usingizi mzito, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuamsha ili ukayajua haya isipokuwa mimi. Kama nilivyokuambia, Tofa mimi ni damu yangu. Yule Halima yule hana undugu wowote na Tofa. Ukweli ni kwamba tumetoka kijijini, tumetoka safari ya mbali, lakini nimetoka huko kote kwa ajili ya kuja mjini kumtafuta ndugu yangu Tofa, kwa sababu anahitajika arudi kijijini aweze kurithi mkoba. Nadhani unajua namna gani mimi nakupenda wewe. Nadhani unajua namna gani nilikuwa nikisumbuka kukuhangaikia na mguu wangu ulikuwa hauishi kuja hapa nyumbani kwenu kwa sababu tu ya kukupenda. Ila pale nilipojua kuwa wewe na Tofa ni mtu na mpenzi wake, sikuwa nauleta mguu wangu hapa mara kwa mara. Nilianza kupunguza mapenzi yangu kwako, ingawaje nilikuwa naumia, kwa sababu Tofa ni ndugu yangu. Mimi na Tofa ni damu moja. Au ukiacha Halima, ukiniacha mimi, kuna mtu yuko hapa katikati anataka kuyapoteza maisha ya ndugu yangu. Oa, na mimi siwezi kukubali hata siku moja kuona ndugu yangu Tofa anapoteza maisha kwa sababu ya watu. Sasa naomba uniambie ukweli, ni nani ambaye anauongoza huu mchezo? Ni nani ambaye alitoa maagizo Tofa anyolewe nywele ili zikatupwe chooni? Nani ambaye anamfuatilia Tofa?
Ni mama ambaye ni mamake Tofa.
Ni mama ambaye ni mama yake Tofa. Sasa wewe kwa akili yako, mama mzazi ambaye eti ni mama yake Tofa anaweza akawa tayari kuona mtoto wake anaangamia? Hivi wewe Hawa, unahisi mimi mjinga mimi? Unahisi mimi mpuzi nitoke safari ya mbali kijijini Lupunga huko nije nimtafute ndugu yangu eti kwa sababu tu ya kumuua? Amenizuia nini? Amenikosea nini? Yeye yuko zake huko mjini, mimi niko kijijini, naendelea maisha yangu kijijini. Asingenizuia chochote. Lakini mpaka nimekuja mjini ni kwa sababu za msingi. Hawa, mpaka muda huu naongea, uhai wa Tofa uko mikononi mwako. Endapo tu wewe utashirikiana na mimi kumpata tena ndugu yangu ili aweze kurudi kijijini kurithi mkoba. Ikiwezekana na wewe pia twende wote ili akuoe uwe mke wake. Lakini wewe Kwa mikono yako ndio unaweza ukampoteza Tofa, ukampoteza kwenye ulimwengu, ndugu yangu, endapo tu hautakuwa tayari kushirikiana na mimi. Unaweza ukaniambia ndugu yangu yuko wapi?
Yupo nyumbani kwao, yupo ndani tu, mamake amemfungia na mpaka sasa hajaamka. Alafu kuna jambo naomba nikwambie.
Jambo gani?
Nahisi
Unahisi nini?
au basi.
Mama, haina haja ya kulia. Kama unampenda huyu kijana asitoke mikononi mwako, inatakiwa ufanye hicho kitendo, na kama humpendi, mimi niondoke zangu.
Baba, nampenda sana mwanangu na wala sitaki atoke mikononi mwangu, ila kama kuna dhambi ambayo nimewahi kuifanya katika dunia hii imezidi Baba, nahisi hata Mungu hatanisamehe. Nitafanya tu kwa vile mwanangu nataka nibaki naye.
Mama, endelea.
Nasubiri unipishe.
Hapana, mimi siwezi kuondoka sababu mimi ndo nachukua mani kuweza kutengeneza dawa ili kudhibiti mwanao asimuone.
Baba, nifanye kitendo hiki mbele yako?
Endelea.
Basi kama ni hivyo sawa.